Faida ya hii nguvu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Maiki imekuwa chini, natakiwa usogeze karibu yako, alafu ujitaje, useme nini Mungu katendea mtoto wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Elezea faida ya hii nguvu. Ndio tu. Njoo hapa mama. Sogea hapa. Twende.
Namshukuru Mungu. Faida ya hii nguvu nimeipata nilipokuja hapa. Nilikuja na mtoto wangu akiwa mdogo, lakini nilikuja kwa ajili ya matatizo ya ndoa.
Ndio. Mwangalie kameramani.
Mume wangu alikuwa ametuacha nikiwa na mtoto mdogo. Lakini nilipokuja hapa baba aliniambia hajawaacha, atawakumbuka tu. Kwa hiyo alikuwa ananitamkia nakuja nakuja, baba akaniambia namuona kabisa mtoto wako atakuja kuondoka, babake atamkumbuka.
Na kweli nakumbuka tukiwa pale ndani.
Na ni kweli ndio, na kweli kipindi hicho alikuwa na miaka 2, lakini alipofikisha miaka 3 babake akatukumbuka, akawa anatuma ada za shule kila kitu.
Na wewe nakutamkia Mungu akakukumbuke siku ya leo. Ukamkumbuka katika ada, katika watoto, katika biashara za kila namna, katika baraka za kila namna. Sema nimepokea. Mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Ndio.
Baada ya hapo alipofikisha miaka 9, kweli babake alikuja kumchukua na sasa hivi yuko nje ya nchi. Na hata juzi niliwasiliana naye, lakini mtoto wangu hajui Kiswahili tena. Na nashukuru pia kwa nguvu ya hapa nimeweza kununua nyumba yangu mwenyewe kwa hela yangu mwenyewe.
Patia Bwana makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu ya mahali hapa. Wewe sikiliza, wewe usipokea nguvu ya Mungu alafu ukasema nikienda mahali nikisimama hivi watu waniogope. Hapana, wasikuogope, wakukubali. Maana wakikuogopa hawatafanya kazi na wewe, maana utakuwa unatisha kama simba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sasa umenunua nyumba yako mwenyewe, unaishi ndani ya hiyo nyumba.
Ndio. Naishi ndani ya nyumba ya milioni 25.
Hebu nyanyua mikono yako juu, na wewe nakutamkia ukapokea nyumba ya milioni 25 kuanzia sasa, na Mungu wa mbinguni akakujaza kila baraka ambazo zinastahili ndani yake. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Ndio
Na kwa kupitia tena nguvu ya mahali hapa nimeweza pia kufungua biashara zangu.
mwisho, ndio sasa hivi safi kabisa, inapendeza eh?
Ndio.
Hebu mshukuru Mungu nusu dakika, nyanyua mikono. Mary, usijali, utapata gari lako mwenyewe, hujaamua tu. Kama Dina amepata, na wewe utapata mama. Siwezi kumsahau huyo Mungu aliyenibariki, siwezi kumsahau huyo Mungu aliyenibariki. Asante sana, asante sana. Simama hivyo hivyo. Ndio, karibu. Patia microphone huyu hapa. Ndio. Usiende popote.